Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe.
Mimi Lameck Joseph Mlele, mtoto wa kwanza wa Askofu Joseph Mlele. Joseph Mlele ni mtoto wa kwanza.
Tuanzie hapo kwa Joseph kwamba
Sasa nitarudi nikwambie, nikueleze kwamba kizazi hicho kilitokea Iganga, sehemu ya Ludewa, ndiko walikotokea kizazi hicho. Babu yake wa nani? Babu yake wa alipokuja huku alikuwa yeye alikuwa akizunguka katika wilaya ya Mbeya, ya Njombe, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa amejulikana sana, lakini hapa Idunda alikuwa amefikia kwenye utawala wa Mng'ong'o
Funga mlango.
Mwalialala kwa hapa Idunda.
Mng'ong'o Mwalyavala alikuwa ni chief,
Sub chief.
alikuwa ni sub chief. Okay.
Baada ya hapo baba yake wa nani wa Adam alikuwa ni mtu wa kuzunguka sehemu mbalimbali kwa mambo ya hayo ya tiba asili, yani uganga wa kienyeji. Akaenda kupatikana kule Mbarali wakati wa vita ile ya Wahehe na Wasangu. Kwa hiyo wale walikuwa wanapita wanaua tu, alipatikana aliuawa kule.
Okay.
Alipouawa kule, mtoto wake huyu Adam alirudi mpaka Idunda, akafikia mahali walipokuwa wanaishi na baba yake Idunda.
Baada ya baba yake kufariki kwenye vita.
Akarudi kuishi hapa. Kwa hiyo kukuwa alikuwa ni mtoto mdogo, sio mkubwa sana. Nani walimpa kazi ya kuchunga ng'ombe, utawala wenyewe. Mlele mtoto wake tuseme baba Joseph Mlele, kabla ya hapo pote alioa. Alipooa alizaa watoto saba. Bahati mbaya mama kafariki. Alipofariki kanisa katika desturi ilikuwa hakuna uzuizi wote wa kuoa mke mwingine kisha fiwa mke. Kwa hiyo alioa mwanamke mwingine.
Kabla pengine hajafariki alikuwa na ameshazaa watoto wangapi?
Nani sasa?
Mke wa kwanza wa Askofu Mlele.
Mbona nasema alizaa watoto saba.
Watoto saba. Unaweza kukumbuka majina?
Sijui, najaribu. Wa kwanza Lameki Joseph. Wa pili Rafaeli Joseph. Wa tatu Mary Joseph Mlele. Wa nne Boniface.
Joseph Mlele. Watano mbona napotea jina?
Walikuwa wangapi kwa idadi yao? Saba. Kwa hiyo bado wawili.
Bado wawili.
Wa sita alikuwa nani? Au namba kuanzia watano zote umezisahau?
Nimesahau jina.
Basi George.
George.
George Joseph Mlele. Okay. Sawa. Na umesema baada ya hapo alifanikiwa kuwa mke wa pili, maana baada ya kufariki kwa mke wake wa kwanza. Mke wa pili alikuwa anaitwa nani na alikuwa na watoto wangapi?
Nakumbuka nao alipata watoto 7.
Nako pia. Okay. Basi nataka hapo uelezee kama ulivyokuwa unaelezea mwanzo kwamba alifanikiwa kuwa mke wa pili akapata watoto saba na baada ya hapo nini kilitokea?
Baada ya hapo yeye akiwa mzee amestaafu uaskofu, akawa ni mtu wa kuishi kama ni askofu mstaafu.
Okay. Pengine katika watoto saba wa mama wa pili.
Ngoja nimekumbuka, nimemsahau Thomas.
Okay.
Nilisahau Thomas.
Thomas Mlele.
Dr. Thomas Mlele nilimsahau. Si saba.
Huyu yuko wapi?
Yuko Uingereza,
Na anajishughulisha na nini kule?
udaktari,
Daktari amebobea kwenye fani gani?
magonjwa ya akili.
Magonjwa ya akili. Sawa, tumeona saba kwa maana ya mama wa kwanza na mama wa pili alikuwa saba. Mama wa pili majina yao unayakumbuka?
Kidogo naweza nikakumbuka.
Baadhi yao ikiwezekana tuwataje.
Lakini pamoja walifariki wawili, lakini nakumbuka majina. Mtoto wa kwanza ni Upendo Joseph Mlele.
Okay.
Mtoto wa pili Bernard Joseph Mlele, akiitwa jina lake Festo.
Okay.
Kwa sababu jina hilo Festo ina maana kwamba yeye analitumia hata kazini, kwenye shughuli za ajira yake ni Festo Bernard Mlele.
Okay.
Mtoto aliyefuata hapo anakuja Esau Mlele, akaja James,
James. James alifariki? Okay.
akaja Priska,
Okay.
akaja aliyefariki aligongwa na gari, jina lake mimi nimesahau.
Aligongwa na gari akiwa mkubwa au mdogo?
Mdogo aligongwa na gari ya mzee mwenyewe akiwa yuko kwenye utumishi wa kanisa.
Ah,
Nimgonga gari pale pale.
ya mzee. Ilikuwaje dereva?
Sasa tulikuwa tunashughulika na kuuguza wagonjwa hospitali. Akimtuma yule dereva achukue vitu arudishe kule hospitali, mtoto anafikiri baba anaondoka, anafuata nyuma gari, na gari linataka kugeuza lirudi rifasi, likamgonga rifasi.
Ah. Pale pale nyumbani.
Pale pale nyumbani kwenye nyumba ya askofu.
Okay.
Sasa jina mimi nimemsahau kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Saba tayari
Ewa, saba maisha yako au maisha yako kwa ujumla.
basi. Pia Maisha yangu mimi nilisoma shule ya msingi ambayo Mabatini ikiitwa hapo Middle School Njombe Mabatini,
Tuanze na maisha yako. Ambayo leo inaitwa Mabatini Secondary School, Mabatini Primary School. Okay.
Ikawa hapo walisema middle.
Awali ilikuwa inaitwa Middle School. Ilikuwa ni kipindi cha wakoloni. Ndio maana ilikuwa inaitwa Middle School. Okay.
Kipindi cha wakoloni.
Okay.
Nilipomaliza darasa la sita, pamoja na shughuli ambazo alikuwa nazo mzee zilikuwa nzito, hizi familia zilizokuwepo hapa, wakina babu wamefariki, baba mdogo, mdogo wake wa baba amefariki, ikaonekana hapa nyumbani baki bibi peke yake. Kwa hiyo mimi nirudi kuishi hapa nyumbani nikiwa ni msaada
Kwa bibi.
Kwa bibi. Lakini hata hivyo nilijitegemea ufundi ambao nilitoka nao shuleni Mabatini.
Kwa hiyo ilikuwa ni darasa la 7 umemaliza?
Sita. Wengine wanakwenda Malangali Secondary School, wengine wanakwenda Walimu Mpuguso, wengine Kilimo Tengeru.
Okay.
Ilikuwa mgawanyiko mwisho.
Kwa hiyo miaka 6 umemaliza shule. Na ukiwa na ufundi unao. Elimu ilikuwa ya kiwango cha juu. Sawa sawa. Baada ya hapo?
Baada ya hapo niliendelea na mimi katika kuishi, nikawa mtumishi wa shirika mbalimbali. Wakati uhuru unakuja ulisababisha mambo mengi kuharibika. Wazungu si walibidi wafute kazi, ajira. Kwa hiyo watu wa kujitegemea.
Kwa hiyo wewe wakati uhuru unakuja, wewe ni miongoni mwa watu ambao waliathirika na swala zima la ajira. Kwamba uliajiriwa chini ya wazungu. Kwa hiyo wakati tunapata uhuru, wazungu walichukia. Hebu tuelezee penye hapa ikoje?
Wazungu walichukia, sasa hakuna jinsi ujitegemee. Lakini hata hivyo ilikuwa bahati, kuna baadhi ya wazungu waliweza tukapata ajira. Maanake tulifanya ujenzi wa Selling Study. Baada ya hapo wazungu wana uhuru unakuja, Selling Study ilibidi ivunje utaratibu, wakaenda Nairobi. Na mimi sikupata nafasi ya kwenda Nairobi kutokana na hali ngumu ya familia niliyo nayo. Ilibidi niishi hapa hapa kwa njia ya kujitegemea, ndio nikapata bahati ya kupata ajira katika hospitali ya Mjerumani mmoja ikiitwa Uhehe Medical Store. Nilifanya, na bahati mbaya alipofariki yule mzungu, ibidi nijiunge na serikali tena.
Okay.
Serikali yetu ndio niliingia Wizara ya Ujenzi, nikawa mtumishi.
Okay. Kwa hiyo wewe uhuru ulikukatili kwa maana hiyo. Maana watu wanalilia uhuru na wewe upo kwenye ajira. Wakati huo ulifurahia kweli matokeo ya uhuru?
Nilifurahia, lakini madhara ndio hayo. Wazungu wanasema sisi hakuna kazi, mtaajiriwa wenyewe. Ndio ikawa bahati huko mbele nikapata bahati kuajiriwa kwenye Wizara ya Ujenzi.
Kwa hiyo inapo
Zinazopatikana shida za aina yoyote katika familia, lazima washirikiane.
Okay.
Kufanya shughuli pamoja.
Za muda. Sawa.
Sawa sawa.
Nimelazwa Anglikana meno mawili, Kibena meno mawili, Ilembula meno mawili.
Yanauma.
Yanauma wakati unapona.
Kwa meno mengi yalipotea wakati ukiwa mgonjwa.
Anglikana pale nimetoa mara mbili. Sasa nilipokwenda Uingereza, daktari rafiki wa Tom anaambia, meno yako haya mimi nimepima yote toa.
Kwa hilo uligoma kabisa.
Nilikataa kabisa, kata kata.
Hadi ya mbele utoe.
Alisema tutoe yote tuweke mapya. Nikahesabu nikasema pengine nakufa kesho. Hasara ya hela hiyo. Afadhali dokta tuwe tunakula.
Na yatakuwa na nguvu ya kutafuna kama kawaida yale ya mwanzo.
Sijui, nilikuwa na hofu kwa sababu hapa nyumbani unaelewa kawaida yetu ni kupika kande. Hilo ni jambo moja wapo ambalo lilinisababisha niwe na hofu ya kwamba hayo meno nitashindwa kuyamiliki.
Yatakuwa hayafanyi kazi inavyotakiwa.
Yatapasuka tu. Maanake kande bwana, ilikuwa kawaida yetu hapa kupika kivya cha ng'ande, basi ndio chakula muhimu pesa, chakula cha asubuhi tunapokwenda shamba.
Unapoenda kwanduli lazima upate kande.
Hilo lilinisababisha niwe na wasiwasi, nisikubali yule mzungu aliyesema tutoe meno yote, lakini alikuwa radhi kabisa kutoa. Akaniwekea mawili mbele, lakini yale mawili baadaye sijui yaliharibika namna gani, basi yakawa nayo yalitoka, sio yalipasuka, hapana, yalitoka. Kwa hiyo nikakumbuka kwamba yule daktari aliona meno yangu mabovu, ndio alinishauri kwamba tuweke mapya.
Wenzetu kule si wanapima.
Alipenda yeye, anasema mimi naona ungekubali. Nikasema mwambie Tom kwamba kaka yako anakataa. Hayo meno mimi nataka kama ndio hivyo, hiyo hela tuwe tunakula. Pengine baada ya miaka 2 hela hiyo nitaitumia. Mimi nilimshauri namna hiyo, akakubali.
Na ni gharama nyingi tu.
Sijui, mimi sikuelewa. Sikuelewa kwamba ni gharama nyingi, kwa sababu yeye ndio alikuwa mlipaji. Yeye alikuwa na pesa, na mimi na hofu pesa hiyo kuitumia kwa gharama kama hiyo, na sisi asili yetu wapika kande humu ndani, chakula hicho kigumu.
Nahitaji meno imara.
Sikutegemea
kwamba
nitakuwa bado mzima leo. Maana yule mzungu alisema tuweke meno mengine, kumbe angelikuwepo pengine meno haya mpaka leo ningekuwa nayatumia.
Kwa hiyo ulikata tamaa ya mapema mno.
Mawazo.
Kwa hiyo uliwaza labda miaka 2
Kumekufa.
Sasa meno ya nini? Bora usiweke ukaona.
Sasa wewe mwenyewe huoni unacheka, unafurahi. Sasa watu wanasema hivi, ukicheka vizuri sana na ndugu zako unaongeza maisha ya kuishi. Si ndivyo hivyo?
Kweli, kweli.
Bwana Lusungu, si kweli?
Ni kweli.
Wanapigaga sauti. Sauti.
Wanasema ukicheka vizuri ndio unaongeza maisha, au kukaa vizuri na ndugu zako ndio wanakupa baraka nyingi za kuishi huku duniani kutokana na kuishi vizuri na ndugu zako. Nikakumbuka kumbe hata ile amri aliyosema waheshimu wazazi wako ili upate heri ya kuishi huku duniani, ubarikiwe. Unajua hiyo ni amri.
Mm.
Sasa hiyo amri nikaona tena inaongezeka hii amri ya kwetu ya kwamba wewe kuishi ni vizuri na ndugu zako na kukaa na furaha, ndio maisha yako yanazidi kuongezeka, Yanakuwa marefu.
Yanakuwa marefu.
Pamoja sina imani, lakini matokeo ndio hayo. Hayo ni matokeo ya watu kuishi huku duniani. Sikutegemea. Mimi nilifikiri kufikia 2000 ningekuwa nimekufa.
2000.
Lakini bado nikakuta ninaendelea kuishi tu. Sasa mtu mwingine anasema, akasema wewe utaishi mpaka miaka 100. Nikasema wewe unasema sio Mungu.
Sasa hivi una miaka mingapi?
85. 86.
Mingi. Mingi.
86.
Kwa vijana wa leo kufika.
Sasa mnakuwa na wasiwasi, basi muwe mnatoa heshima nyingi na kucheka vizuri na babu. Muongezewe na nyinyi maisha.
Sawa sawa.
Kama ni kweli.
Sawa sawa.
Maanake kuna fumbo ingine nasema tenda wema usingoje
shukrani.
Shukrani inakuja. Wema usingoje shukrani.
Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kuishi vizuri na wenzio na kucheka vizuri, unaongezewa umri wa kuishi duniani.